Mmoja kati ya watu ambao mimi sijawahi kujuta kwamba kanisa lina watu wengi, hainisumbui mimi wawe wengi wawe wachache. Nachojua ni kwamba je, wanaelewa kile ambacho tunafundisha? Acha kukaa na mazoea na Mungu. Mungu hataki mazoea. Muulize Musa, alimzoea Mungu. Kilifikia hapa akamwambia utaishia jangwani ufike Kanaani. Hakuna binadamu aliyependwa na Mungu kama Musa. Lakini alipomzoea Mungu akamwambia ufiki Kanaani. Akalia na kuomba rehema, akamwambia wewe usipoangalia hata mbinguni hautaingia. Nyamaza. Musa. Sasa mimi na wewe hapa hatufiki hata robo moja ya Musa aliyofikia. Hatufiki. Musa ni habari nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Badilisha aina ya maisha yako unaoishi leo. Na kama una marafiki ambao wana roho hizo zinazofanana na wewe za mizaa, jiepushe nao. Ukijua leo Ijumaa ndio kuna mkesha, basi jiandae angalau siku moja au mbili nyuma. Jiweke katika madhabahu ya utulivu na kujitakasa, ili unapokuja kwenye ile ibada Mungu akuhudumie. Sisi sote bado ni wanafunzi wa Bwana Yesu Kristo mpaka tutakapoondoka kwenye hii dunia. Sisi bado ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Haijalishi umesoma vyuo vingapi, umepata degree, umepata nini, umepata vyote utakavyovipata, lakini sisi bado ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Mimi kila siku napenda kujifunza kwake, na katika kunyenyekea kwake nimemwona akinihudumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jipange sawa sawa. Kama kweli una safari ya mbinguni, jipange sawa sawa. Usilizoee neno la Mungu. Usizoee madhabahu. Mimi hapa naweza kawa na wazidi wote hapa, nimekaa na viongozi wa dini karibu wote, tena wakubwa, lakini sijawahi kuwazoea. Kabla sijawahi kumtumishi mimi mwenyewe nikiwa bado mtoto mpaka kijana, nimekaa na watumishi wa Mungu wengi tu wa madhehebu mbalimbali duniani, lakini sijawahi kuwazoea na waogopa na kuwaheshimu. Nimekaa na viongozi na wakuu wa dunia mbalimbali, sijawahi kuwazoea, na waheshimu na kutetemeka mbele zao. Ningetaka kuwa na kiburi, ningesema na mimi namfahamu fulani, mfahamu fulani, askofu fulani namfahamu, mtume fulani namfahamu. Inanisaidia nini kama nakuwa na kiburi, sijapata kitu kujifunza kwao? Ukishuka na kunyenyekea, Mungu atakutumia katika viwango vizuri zaidi. Lakini kikubwa, pambana kuhusu kwenda mbinguni. Ibada yako moja inaweza katoa majibu ya kwenda kwako mbinguni. Usiku mmoja ambao tunakesha ni zaidi ya kukesha, kufunga siku tatu kwa maombi bila kula wala kunywa. Sasa kama unaipoteza hivi na mizaa, haina maana, usije kanisani. Kalale usingizi kwako. Lakini pia nimesema kwamba saa nyingine hatutasema hivi, atakuchinja tu mwenye upanga wake. Sisi tutachukua tuenda kufukia huko. Ama atakupa ulemavu ambao hata kama dunia nzima itaomba hauponi. Si ni Mungu anaamua. Unajua Mungu akishafanya hukumu hamna rufaa yani. Hakuna rufaa yani. Hakuna rufaa utakayokata hapa duniani hata siku moja. Atakapotoa hukumu yake yeye, hakuna mtume au nabii anaweza kubatilisha, hakuna. Tena hasa akipita katika ule mkondo wa Roho Mtakatifu. Yesu anaweza kukusamea na Mungu Baba, lakini Roho Mtakatifu hiyo ndo basi. Maanisha kutoka ndani. Usikae katika mazoea yote. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari ule wa 10 hadi wa 12. Naomba nisome alafu nitaendelea na mengineyo. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 mstari wa 10 hadi wa 12. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Hila ni uongo. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Arudie tena, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Kwa Mungu anawasikiliza watu ambao wanatembea katika misingi ya haki inayompendeza Mungu. Kinyume chake ni kutafuta hukumu ambayo hakuna anaweza kukusaidia. Kinywa chako kinanena nini? Acha tabia za uongo uongo, acha hila, acha mizaa. Zaburi ya kwanza inakataa mizaa, inazuia hiyo hali. Na hasa unapokuja nyumbani mwa Bwana, ogopa. Haijalishi hapo ni wamejenga makuti tu, manyasi tu, jengo la kawaida, lakini maadamu wamekwambia hapa ni mahali wanapokutanika watu wa Mungu na Mungu anakuwepo pale, usifanye mazoea napo. Usifanye mazoea na mazingira ambayo Mungu ameweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utasema mimi nasali Gombo bwana, nasali kanisa la Gombo Maranatha. Haufanani na wao.
Kwa sababu ya matendo, kwa sababu ya maneno yako, muonekano wako. Hata Yuda alikuwa anasali na Yesu. Alikuwa mmoja kati ya wanafunzi tenashara 12, lakini aliikosa mbingu. Na moja kati ya binadamu anayeteseka kwenye moto wa mateso kule kuzimu hajawahi kuonekana kama anayoteseka Yuda Iskarioti. Si kwamba hakufanya kazi ya utumishi wa Mungu, alifanya. Yesu alipokuwa anatuma wawili wawili, naye Yuda alienda kufanya kazi ya utumishi wa Mungu. Na tena alikuwa mtunza hazina mzuri tu, alifanya kazi hiyo, lakini aliikosa mbingu. Yuko mahali anateseka, ukimwomba Roho wa Mungu akuoneshe, ukiona mahali anakoteseka Yuda, hutachezea na kanisa, hutacheza na kanisa, hutacheza na madhabahu ya Mungu. Mateso yanayoteseka Yuda, hutachezea madhabahu ya Mungu. Na ole wako kwa kuwa umelijua neno la Mungu. Usirudie kuchezea neno la Mungu. Afadhali ukatafute biashara nyingine huko. Usichezee nyumba ya Mungu. Ni afadhali ukakae huko ukasikize mambo mengine unayoyapenda duniani kuliko kukaa kwenye nyumba ya Mungu aliye hai. Mimi nilikuwa nasikia hapo, sitaki ningetaka nimwambie labda kama aliyekuwa ananena kwa lugha kama atakumbuka alichokuwa ananena, lakini mimi sehemu kubwa nimekisikia. Yupo Mungu katikati yetu, lakini mizaa, mazoea, kiburi, anachukizwa na hicho. Anasema angeweza kufanya mambo makubwa tu, lakini nazuiwa kwa sababu ya mambo ambayo tunafanya ovyo. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata atake kusikia. Isaya 59 hiyo anasema kwa ile aya ya kwanza na ya pili. Isaya 59 hiyo. Nimepita makanisa mengi na dini nyingi, nimeacha kwa sababu ya nini? Unaenda kanisani unakuta kuna vitu kama hivyo ambavyo naanza kuona vinakuja kwenye ile kanisa. Sitaki mizaha, siruhusu kabisa. Namwogopa sana Mungu. Sisi tunafananishwa na panzi mbele zake. Makanyagwa tu unazimika, unaisha. Lakini sio tu kufa tu cha kawaida, unaenda kwenye moto wa milele. Akikuondoa hai wako wewe na umemkosea, ni kwenye moto tu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoa tena angalizo kwamba kwa yeyote ambaye anaona kwamba hataki kumtumikia Yesu Kristo, atafute atakayemtumikia, lakini sio kwa kushinikizwa na mtu. Hata mimi sikushindikizwa na mtu kumtumikia Yesu Kristo. Aliniambia nimtumikie na nafurahia kumtumikia. Jioji katika nafsi yako na roho yako na mwili wako. Je, uko sahihi? Unamjua Mungu ni nani kwako? Unamjua Yesu Kristo kwako ni nani? Unamfahamu Roho Mtakatifu kwako ni nani? Unafahamu nyumba ya ibada ya Mungu ni ipi? Jichunguze katika maisha yako, na kutoka leo ukajipange vizuri katika maisha yako jinsi ya kumtumikia Mungu. Labda kama unataka kutumikia miungu, lakini kama ni Mungu aliye hai, Mungu wetu ni amejaa rehema na neema, lakini ni mkali kuliko maelezo. Anapotoa hukumu, hakuna anaweza kuzuia hukumu yake. Hakuna anaweza kuzuia. Hakuna binadamu anaweza kuzuia. Hakuna anaweza kutengua. Hakuna hata mmoja. Tuangalie kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6. Tutasoma hicho kitabu alafu tutaangalia kingine ambacho Yesu atanisaidia, alafu tutaendelea na hatua nyingine. Wakorintho wa pili sura ya 6 yote. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, tuwasi tusipokee neema ya Mungu bure. Neema ni hali ya kupendelewa, upendeleo ambao haustahili. Yaani kuna hali ya kusamehewa, kuna hali ya Mungu kukuvumilia na makosa yako. Mtoto mdogo mchanga akipasua kikombe pale ndani ni tofauti na mtoto na mtu mzima akipasua. Ukikuta mtu anampiga mtoto wa miezi miwili mitatu kwa sababu amepasua kikombe, kichwa chake kitakuwa kina matatizo ya afya ya akili. Hajui. Kwa hiyo neema ni hali ile ya kupewa, hali ya kusamehewa hata kama ulistahili kupata hukumu. Na ndio hata hapa tumepata hiyo neema baada ya kuomba rehema, Mungu akatusamehe kwa sababu alikuwa anataka kupitisha hukumu katikati yetu hapa. Kwa hiyo anasema tukitenda kazi pamoja naye, tuwasi msipokee neema ya Mungu bure. Iko neema juu yetu. Ipo neema juu yetu ambayo Mungu ametupa bure, hatujawahi kuilipia.
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6, hatujawahi kutoa hata shilingi. Kwa maana anasema wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa, maana siku ya wokovu ndio sasa. Alafu anasemaje? Tusiwe kwazo lolote ili utumishi wetu usilaumiwe. Sasa unaporuhusu makwazo yatokee kwako ni kosa. Somo maandiko yanasema usiwe kwazo la aina yoyote ili utumishi wako usilaumiwe. Kwa hiyo unaweza ukafanya jambo dogo likigharimu utumishi wako wote na watu wakawa wakuheshimu tena. Sio watu tu, Mungu anakutelekeza, anakuacha. Unaenda kukemea pepo, pepo alitoki, inakwambia toka wewe na wewe pepo mwenzetu. Unakwambia na wewe pepo mwenzao. Kwa sababu kuna mahali unakuwa umefungua mwenyewe milango, umeruhusu. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida, katika mapito, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki, upendo usio unafiki, katika neno la kweli na katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki na za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema, kama wadanganyao bali tu wa kweli, watu wa kweli, kama wasiojulikana bali tujulikana sana, kama tunaorudiwa bali wasiouawa, kama wanaokufa kumbe tu hai, kama wanaorudiwa bali wasiouawa, kama wenye huzuni bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu bali tuna tu wenye vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usijaribu hata kidogo kumzoea Mungu. Usijaribu hata siku moja kuzoea ibada. Na ndio maana hata kuna mavazi yake ya kwenda kwenye ibada, sio kila vazi. Mimi nilikuwa mbabe hivyo hivyo, napenda kuvaa suti, nikaambiwa suti mimi sijakwambia uvae kwenye ibada yangu. Lakini bado unaweza ukavaa joho na ukawa hauna mpango na huyo Mungu wako. Kwani tujawahi kukuta watu wamevaa majoho haya na wanafanya vitu ambavyo vifanana na Mungu. Yaani utakatifu unaanzia nje na ndani pia. Nje pia wakuone unafanana na huyo Mungu. Mimi tangu ufahamu wangu sijawahi kuona mchanganyiko huko mbinguni. Na nashangaa huku duniani ndiko kwa mchanganyiko wa mavazi na mionekano. Na Mungu naye akupe neema uone huko, usikute labda Alisa anatunga hadithi tu. Tunaona hapa katika hii kitabu cha Paulo anapoandika pale anaeleza utumishi wako. Kila mmoja hapa ni mtumishi wa Mungu, tofauti tu ni idara gani upo. Kila mmoja ambaye anakuja kanisani ni mtumishi wa Mungu. Tofauti ni kwamba ujue tu huduma yako ni nini. Kila mmoja tofauti. Kuna yule anayesimama madhabahuni kama hivi anahubiri injili na kufundisha neno la Mungu, lakini kuna ambaye hata hapandi hapa madhabahuni, lakini ni mtumishi wa Mungu. Kuna mtu yeye kazi yake kuhakikisha kwamba tulikuwa na watu hapa walikuwa wanakuja kanisani hapa, siku hizi hawapo. Walikuwa wanakuja wakitoka huko kwao Kibaha huko, wamekuja hapa na vyakula special vimetengenezwa tena vya gharama kubwa, walikuwa wanaletea kuhani. Sasa sema unaanza kujipanga, uwezo wako kama wakuruhusu usifanye, lakini walikuwa wanajinyima. Watu wazima wanakuja na vyakula vyao kutoka huko, wanasema hivi, mtumishi akimaliza kuhubiri tunajua anafunga mara nyingi, chakula chake hiki hapa. Na mimi nilikuwa na watendakazi wengine tulikuwa nao hapa, nilikuwa nikimaliza ibada na kunaletewa pale mapoti, semus, ziwa fresh, roast nyama za aina mbalimbali, wanafakamia wenyewe huko kimya kimya. Sasa mimi mbona inawalika vya kwangu nikipewa tunakula pamoja. Mimi nafikiri naogopa kufa. Sio kufa, nilikuwa napenda umoja, tushirikiane. Kama hivi kwenye mkesha utakuta amekuja nayo, mwingine amekuja na juisi, mwingine amekuja na hiki, hivi vya mtumishi hivi. Alafu kwa nashangaa mimi naita wenzangu njoni tule pamoja. Hii ya mtumishi, kwa huduma yake. Mwingine akasema mimi nalibaga tu mchicha, ningekuwa naweza kuleta mchicha. Nikamwambia alikwambia mchicha mtumishi hali ni nani? Wewe tu unajishukushuku tu. Nakwambia nisikize hapa, kama hutaweza kuwa mwaminifu kwa jambo dogo, Mungu hawezi kukupa kubwa. Usipokuwa mwaminifu kwa kile kidogo ulichonacho, Mungu hawezi kukupa kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipoanza huduma nilikataa magari, nilikataa fedha, nikaanza na baskeli. Nikatoka kwenye baskeli nikaja kwenye bodaboda. Nikatoka kwenye bodaboda Sasa nimekuja kwenye magari halali ambayo sijaongwa na mtu, sijatapeli mtu, sijatengeneza sadaka za miujiza za feki, lakini kadri ninavyomtumikia Mungu, na ameniambia kuna mengi yanakuja zaidi ya hayo kwa ajili ya utukufu wake, wala sio kwa ajili ya biashara. Sasa amesema hapa kuna saburi, ndio kitu ambacho watu hawawezi, na hasa vijana wengi hawatakagi saburi, wana haraka, wanataka mafanikio, inahitaji mafanikio ya mushroom, ya uyoga, kitu ambacho si kweli. Walimu wangu wa kiroho ambao wamenifundisha maisha ya kiroho, wakiniangalia wanabaki wanajiuliza, wewe umewezaje? Wao mbona wameshindwa? Wao wameshindwa kwa sababu hawakujua kumsikiliza Mungu vizuri. Wamefanya sehemu yao. Sisemi kwamba kuna vitu, ninajua kuna vitu ambavyo nilikuwa naambia hivi, mbona kama hivi sio. Sasa Biblia hii ambayo tumekufundisha ndio ile ile, kabla ndio hii, sijawahi kubadilisha Biblia mimi. Sasa kuna watu hapa hawajui Mungu anakupa mkate, unaenda unakuta unachimba shimo, unaweka na mbolea, unapanda mkate, utaota. Kumbe kuna vingine ambavyo ni vya kwako vyakula, wewe unaenda kupanda. Kuna wengine wako hapa wanakemea mpaka Mungu anachowaletea, unakemea kabisa. Hii ni pepo. Lakini lazima ufanye kazi ili upate baraka za Bwana. Yaani ukiwa mnyenyekevu na mwaminifu, zinakuja zenyewe kwa njia tofauti ambazo unazijua yeye. Na unajua kabisa hiki ni cha Mungu. Na kio cha Mungu huwa hakifi wala hakiharibiki, kinaishi na hakina majuto. Baraka za Bwana haziambatani na huzuni. Ukiona kuna huzuni, maana yake hiyo sio baraka ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Iko gharama katika kumtumikia Yesu Kristo. Hakuna urahisi. Hakuna njia rahisi. Sio ni jana, si juzi, Fadhili pale tunaishi naye nyumbani akaniambia, baba, Jumapili ulinigongea dirishani mlango ili tuende kanisani saa 11. Nikamwambia mimi sijakugongea. Ukisikia hivyo ujue ni malaika huyo. Bwana anakuamsha uende kwenye ibada. Kuna wakati nilikuwa namwamsha, afu baadaye nikasema huyu sasa hivi sitamwamsha, mwache akutane na mwenyewe. Yule pale. Akasema nikawa nasikia mtu umenigongea dirishani mlangoni, ni wewe? Mimi sijakugongea. Nilikuwa namgongea mwanzo, na baadaye nikasema sijui amechokaje, mwache alale tu. Ataamka muda wake. Akija kanisani kutoka zake ndo anatoka, shauri yake. Sasa siku hizi anagongewa na mwenyewe. Maana yake ukiona hivyo Yesu anakupenda. Mimi sio mpaka niweke alarm. Mimi siku zote ananiamsha. Anambia kuna wakati mwingine inakuwa usiku kucha hakuna kulala. Hata kama mjaniona kwenye mkesha usifikiri nimelala. Wakati na kujitenga mwenyewe nakuwa na mimi na yeye. Ikifika saa 6 unasikia amka. Naamka, anambia nilisoma neno, omba, toka nje, tembea, nenda huku na kule, kafanya maombi, narudi kupumzika. Saa 7 nenda amka tena. Fanya hivi, saa 8 amka, saa 9. Sasa nitalala saa ngapi bwana? Ambia amka. Wakati wa kulala sio. Na siku nyingine anakuambia leo hakuna kula. Sasa unakuta siku hiyo mama Itani ndo au mama Leta kapika msosi wa maana ambao unaupenda. Basi jaribu kula uone, unaishia chooni. Akikwambia ufunge. Alafu ndio siku hiyo unaletewa mitihani, unakuta kile ule msosi unaopenda ule ndio uko mezani. Sasa kaule uone. Utashangaa tumbo limevurugwa lini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umewahi kumuuliza Mungu huko kwenye kanisa la mtazamo upi, mchepuko upi, labda ule mfumo wa Elia, Elisha, wa Musa na Joshua, wa Petro, wa Paulo? Usikae tu. Kuna aina yake, yani kuna mchepuo wake kwamba unaenda upi na magumu yake yako hivyo hivyo. Hakuna maisha ya kirokole ya tena naimbaga pembe kwa Yesu tambalale, tambalale ipi? Uteleze tu kiulaini. Ukiona watu wana nyota zao huko kwenye mabega huku, ujue kuna mahali walisota. Walihatarisha maisha yao. Vinywa vyetu vimefumbuliwa kwenu enyi wa Korintho, mioyo yetu imekunjuliwa. Hamsongwi ndani yetu, bali mwasongwa katika mioyo yenu. Basi ili mlipe kadri ile mliopewa. Nasema nanyi kama na watoto, nanyi pia mkunjuliwe mioyo. Kwamba kumbe hakuna kitu ambacho uko nacho ni cha kwako binafsi, ila ulipewa. Huduma ulionayo umepewa, karama ulionayo umepewa, ujuzi ulionao umepewa. Kila ulicho nacho ambacho kwenye maisha yako, kutoa hiyo ya shetani, ya hila na uongo na uvivu na mizaa ambayo sio ya kwako, umepewa na shetani hiyo, hujapewa na Mungu.
Biblia inatuambia Mungu alisema tufanye mtu kwa mfano wetu kwa sura. Kwa hiyo Mungu alituumba sisi wanadamu kwa mfano wake na sura yake. Kwa hiyo tunafanana na Yesu, tunafanana na Mungu aliye hai. Ukiwa kinyume cha hapo, maana yake wewe ni wa shetani, kakuteka tu mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anasemaje hapa? Anasema basi ili mlipe kadi ile mliopewa. Luku, lipa kadi utumiavyo umeme, si ndio? Ndio. Sasa umepewa kiasi gani? Sisi wengine tunafikiria tumepewa kiasi gani? Tumepewa 10,000, maelfu, milioni. Tunapambana hivyo hivyo na kile tulichopewa. Usifikiri kwamba hatupiti, kuna mahali tunapita unafika hapa. Hapa. Mimi nishawahi kuonyesha kwenye ndoto na maono. Niko kwenye huduma nafanya hii, mbele tunaona kuna bahari. Maji yanakuja gharika kubwa. Niko na watumishi wenzangu ambao nilikuwa nao huku, sitaki kuwataja wengine kidogo kama na hawapo sasa hivi. Naenda niko haya kamanda, tunapita hapa. Ui, mtumishi, hapa hatupiti. Haya maji hatupiti. Tutafute njia nyingine. Mimi tumeambiwa ndo tupite hapa. Wewe nenda bwana. Sisi tunakusubiria huko kwanza. Unapita maji ya magoti yanapita, kiuno kinapita, kifua kinapita. Unaanza kupotea, kichwa kinaanza shingoni, maji ya shingo yale. Ni mengi yanakuja. Afu wenzangu wananisubiria, bwana mimi nishafika ng'ambo, twendeni nifuateni. We, nani aje? Na kweli waliniacha mpaka leo hivi nilivyo. Walikimbia wakaenda kutafuta kwenye mteremko. Na mteremko ndio hivyo hivyo. Si ndio saizi yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maji unajua ni nini kwenye ndoto na maono? Mitihani hiyo. Yani ni mapambano, changamoto nzito. Si mimi naota ndoto naona maderaya, magari ya kijeshi yanakuja, maroli ya kivita mengi mbele yangu. Alafu unaambiwa unapita hapo alista, hakuna kitakachokuzuru. Alafu najiangalia hivi nakuta nimebadilishwa mavazi, na mimi nimevaa mavazi kama yao. Nimevaa mavazi ya kijeshi. Lakini kwenye mavazi ya kijeshi kwa wale wanajua kuna tofauti mavazi ya kuruta, yani majeshi ya kawaida na yule ambaye ni mpambanaji. Kwa hiyo najikuta nimepata mavazi ya kuongoza kikosi kile ambacho kiko mbele yangu. Ambia hii vita unaingia mwenyewe ndio unaongoza hii jeshi. Unapita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaonesha ile. Sasa baadaye wewe unasema ilikuwa ndoto tu, subiri. Baada ya muda inatokea kweli. Na ndio maana naambia hapa katika maisha yako wewe ni mtumishi wa Mungu unayesali hapa na popote, jitahidi kuwa na madaftari angalau umekosa manne. Daftari la kwanza lile la neno la Mungu, mafundisho kama haya tunayojifunza hapa saa hizi. Neno la Mungu, andika kila mistari ambayo unasikia inatoka madhabahuni na mingine Mungu anakusaidia kwenye maisha yako. Alafu nenda muda katafakari, muulize Roho Mtakatifu. Daftari la nne, shuhuda, testimonies, nini ambacho Mungu ameshafanya kwenye maisha yako. Unapoandika, Mungu anajua kwamba wewe ni mwanafunzi wake, ni mtu wake. Kwa hiyo hakuna jambo litakalotokea chini ya jua dhidi ya maisha yako na hii dunia unaishi utakalokuwa hujapata taarifa nalo. Utajua jinsi ya kuenenda. Mimi nina madaftari mengi sana pale nyumbani. Mengine yako nusu nusu, hii imeandika hiki, nikaandika hiki, nikaandika hiki. Masomo mengine ambayo nafundisha leo ni yale ambayo nilifanya huko miaka 2000 na kitu, 1000, 2002, 2000 na ngapi, si huko tunaipitia. Naambia hii sasa hivi ni wakati wake, peleka ili somo. Basi msilipe, basi ili mlipe kadi ile mliopewa. Basi ili mlipe kadri ile mliopewa. Nasema nanyi kama na watoto, nanyi pia mkunjuliwe mioyo. Kadi lipa. Unajua luku, maana ya luku unajua lipa kadi utumiavyo umeme, kama unajua kirefu chake. Sio lugha ya mpya ile. Ni kifupisho cha maneno hayo. Luku maana yake lipa kadi utumiavyo umeme. Ukiweka 2000 utakapoisha 2000 usishangae, si uweka 2000. Kama sisi hapa nimetoka na Fadhili tukaenda kule, tukaongeza mafuta kwa sababu gari hilo mafuta ambayo tulikuta tumeachiwa kwenye gari yale, tukitaka kuondoka hapa tungekwama. Na kweli tumefika Kibamba likatukatikia. Kama unaona hapa kaa hapa asubuhi nichukue boda boda nikaongeze kwanza. Geji na unajua kama kuna kitu cha aibu duniani uishiwe na mafuta na gari au pikipiki, wewe unanyang'anywa na leseni ufuata kuona. Kwa sababu geji inakuonyesha pale afu unaona inaishiwaje. Kwamba ngoja tukajaze kwanza ili usiku tuwe na amani. Ukiamka asubuhi ukiambiwa shele zote hazina mafuta unafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa luku, lipa kadi utumiavyo umeme. Sasa hapa tumeambiwaje katika Biblia? Kumbe hii hapa amesemaje? Basi ili mlipe kadi ile mliopewa. Umepewa kiasi gani? Ulipewa talanta moja, utadaiwa moja. Ulipewa mbili, utalipa mbili. Ulipewa tano, utalipizwa tano.
Kama ulipewa ukakalia chini ukaifikia kama yule mwingine, utakuja kumwambia Mungu mwenyewe vizuri. Huduma yako unajua? Nimesema hapa kuna wengine unaweza kuwa kazi yako ni kufagia tu kanisa na kusafisha choo. Ni huduma yako, fanya huduma yako. Maana kuna mtu mwingine anaweza kupigia simu ti nini? Anapigia mchungaji saa 6 usiku au saa 8 usiku. Alafu unapiga nini? Unaanza kumtafuta kama unasalia mchungaji, unampigia nini? Ah, mchungaji nina shida hapa, nahitaji maombi. Kwa hiyo hata 500 kuweka salio huna, ila unambipu mchungaji ili akupigia akuombee. Vitu vingine mimi sivielewi. Sasa simu ya nini ulionayo? Ya kuzungumza umbea tu na mipasho. 500 unakosa ya kuweka. Jamaa 500 sinatosha kuongea na mtu. Ana. Sasa umkute anapoongea, nimeshakutana watu namna hiyo. Unakuta yani leo ongea tu mpaka uchoke wewe mwenyewe. Hapa nina salio la kutosha. Lakini kwa mtumishi wa Mungu unambipu ili akuombee. Sawa sawa. Wewe endelea kumbariki mtumishi tu, ila wewe unajilaani kinyume chake. Usiogope kupiga kama huna salio kweli, lakini jihakikisha unakuwa vizuri katika eneo lako. Msifungie nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Usishirikiane na mtu ambaye haamini kile unachokiamini. Kaa mbali naye kabisa. Yaani usiambatane na mtu ambaye aamini hicho unachokiamini. Ninamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Ninaamini kwamba kupitia yeye ninashinda haya maisha. Nafanikiwa kiroho, nafsi na mwili. Kwa jina Yesu nakuwa na afya njema. Sasa unapoenda kujiambatanisha na mtu ambaye haamini, unatafuta matatizo. Usipoangalia atakumeza na kukuingiza kwenye maagano hayo ambayo sio salama kwako. Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Kuna watu ambao tulikuwa tunawafahamu katika maisha ya kiroho waliokoka wakawa wanatumika katika kazi ya Bwana vizuri sana, lakini walipokuja kuambatana watu wasioamini wamekuwa wabaya kuliko watawi wa shetani. Sasa wako mabinti ambao walikuwa wakihubiri injili huko na kule, walipoanguka wakawapata waume wakawaambia, na mimi nimeamua kuokoka na kufuata Yesu. Kumbe mwenzake anataka nini? Kile alichokuwa nacho ndani. Alipofunga ndoa akamwambia hakuna kwenda kanisani tena hapa, kaa ndani. Wala watoto wake hakuna kwenda kanisani. Tunawaambia mabinti, huyo anayetaka kuoa ameokoka, hajaokoka, mtumishi wa Bwana, najua ataokoka tu baadaye. Jidanganye. Mwingine naye kijana wa kiume, unataka kuoa yule binti ameokoka, hajaokoka, najua mtumishi yule atakuja kuokoka, nitambadilisha mimi kule nani. Muulize nani? Muulize Samson alimbadilisha Delila au yeye ndiye alibadilishwa? Muulize Mfalme Suleiman au King Solomon aliweza kuwabadilisha wale wanawake 1000, baada yake walimbadilisha yeye na akamwacha Mungu moja kwa moja. Nimeonyesha na Bwana kabisa, mtumishi, usiniache niende. Huyo Bwana amekuonesha wewe vizuri kabisa. Sisi huko tunaona huyo si yeye. Ukishafunga nia kanisa letu, kanisa la Kristo, hakuna kutenganishwa, unajua. Kifo ndio kitakachowatenganisha. Sasa subiri afe yeye au ufe wewe. Alafu sasa ukifa ndani ya Bwana heri, ukifa nje ya Bwana jehanamu. Wanasema kizazi kimoja kina miaka 40 kama sikosei, au 100. Kizazi kimoja miaka 100. Haya mara 4, 400. Utakuwepo bado? Hiyo 70 yenyewe kufika kama mzee Msafiri penalty box. Na hivi mnavyokula manania mabroiler si mnaita haya, ufikishe miaka 70 leo. Hadithi hiyo. Na viepe venu. Kila kitu mnarosti. Unaona mko salama. Nakula sembe zenu nyeupe zile. Unaona ndio chakula kizuri kweli. Kumbe nguruwe ananenepa na bata, nyinyi mnakula makaratasi yale meupe. Panya mwenyewe anawazidi akili. Panya akikuta hindi limeshaliwa kile kiini cha ndani hali ile hindi anakuachia hapa ale sisimizi. Unajua utakulaje ugali mchafu mweusi? Mimi si dona mwanangu mwenyewe. Tuache sisi tutakula tu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mchungaji unatufundisha mambo ya nani, chakula bora wakati wake ukifika. Bwana Yesu asifiwe. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana mwenye enzi. Kwa hiyo unapotoka katika eneo fulani kwenda kwenye eneo lingine, Yesu anafanya. Inuka kwa miguu yako mahali uliko pale, twende. Sema kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, ninaamuru sasa kila ambaye yuko kinyume nami kujitenga naye kwenye asili ya baba yangu, kwenye asili ya mama yangu, kwenye asili ya ukoo wangu, kwenye asili ya mwenza wangu, ninatamka leo kujitenga kwao kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, katika roho na kweli. Ninajitenga kwenye maagano, kwenye mikataba ya kiukoo, ya kikabila, ya kijamaa, ya kitaifa, ya kimataifa inayonizongazonga, kila nira ambayo nilifungiwa kutoka kwenye ukoo wa baba yangu, wa mama yangu, wa mwenza wangu, kwa marafiki niliosoma nao, ninaoishi nao, nikajiambatanisha nao, nikizani ni maagano mema. Leo ninatoka, saa hii ninatoka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa nguvu ya damu mwana kondoo aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu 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 aliye hai, ninajitenga kwao, sina ushirika nao. Kwa wale wasioamini, kwenye asili ya baba yangu, kwenye asili ya mama yangu, kwenye asili ya mwenza wangu, kwenye mitume na manabii wa uongo, kwa wachungaji wa uongo, kwa walimu wa uongo, stand up. Kwa jina la Yesu Kristo ninajitenga kwao wote wasioamini, sina ushirika nao.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu tusaidie.
Omba usione shida, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, kwa neno la Kristo. Wakorintho wa pili sura ya 6 imeandikwa, nikajitenge nao. Ninajitoa huko kwenye maagano yao, kwenye mikataba yao, kwenye vifungo vyao, kwenye nira zao, kwenye kila kifungo.
Ulimwengu wa roho waliokamatwa vijana wenzangu wa taifa la Tanzania, Yesu wakurudie wewe, maana ni wewe pekee ndiye kimbilio la vijana, katika jina la Yesu.
Tena mshike ile mic nyingine. Ameshike moja. Inafanya kazi. Omba, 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 sema, usiache kuomba.
Yesu wavushe. Yesu
Kila nira, kila kamba, kila kifungo, kila fungo walikofunga aishi maisha yangu, ninajitoa kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya mwana kondoo, ninajitenga nao, ninajitenga nao, ninajitenga nao, ninajitenga walikoshindwa, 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 kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, vifungo vyao, nira zao, kila kifungo walichofunga hatima maisha yangu.
kupitia nyimbo za dunia hii na kuomba uokoe Bwana marafiki zangu katika jina la Yesu, watoe huko kwenye hiyo mifumo ya dunia hii, kwenye hiyo mifumo.
Umewasha? Kwa jina la Yesu Kristo ninatoka kwenye nira zao, nira za uasi, nira za uovu, vifungo vyao, kamba zao, madhabahu zao, maashera yao, mashamba yao, makaburi yao, walikonifunga kwenye shule, kwenye mifumo ya maisha yao,